Unakumbuka kwamba wiki kadhaa zilizopita Bdozen ilifahamika kwamba ameondoka Clouds na kujiunga na kituo cha E-FM pamoja na TVE, na hii ilianza kuletwa mtandaoni na mkurugenzi mwenyewe wa kituo hicho Majizo. Sasa leo tarehe 15 ya mwezi wa 6 wameweza kumtambulisha rasmi. Unajua kuna ile namna ya kwanza kumtangaza, alafu kuna ile sasa umeenda ofisini kuonyeshwa mazingira ya kazi, vitu gani utakuwa unafanya na vitu vingine, au sio?
Wanahitaji ile kuna jina ambalo ipo mtu akiwa anatembezwa katika ofisi ya kuonyeshwa hapa ni sehemu fulani, hapa ni workstation, hapa ni nini.
Okay.
Ina jina lake nimesahau kidogo.
Sawa, so ndo hicho ambacho kimefanyika leo kwa Bdozen, na wamemtembeza kwenye ofisi zote za E-FM kumuonesha mazingira, na alienda kidogo hewani kupitia kipindi cha Uhondo ambacho kinaongozwa na mtangazaji Dina Marius, ambaye of course tunafahamu naye alianzia Clouds kabla ya kuja kujiunga na E-FM. Alikuwa anatangaza kipindi cha Leo Tena zamani hizo kabla ya watangazaji wa sasa hivi.
Yeah.
So wamekutana na nini, akaenda hewani kwa sekunde kadhaa tu kama kuintroduce show na vitu vingine, na mwisho siku utambulisho ukawa umekamilika. So for now kinachosubiriwa ni show gani ambayo pengine Bdozen atakuwepo, ni kwenye radio ama kwenye TV.
Yep.
Kama kwenye TV ni kipindi gani, kama kwenye radio ni kipindi gani vile vile, au vipi?
Yeah, ni kweli.
Majizo ameweka picha kadhaa kama unavyoziona hapo. Moja ya picha ameandika "You are welcome my brother." Ameweka kwenye account yake ya Instagram, lakini akaja akaposti picha nyingine ambayo I mean, hii ni video ambayo inamuonesha Bdozen akifanya kile ambacho tumekuwa tukizungumza hapa, kwa maana ya kwamba kutembezwa kwenye ofisi na vitu vingine. Alafu akaandika, kitu bora zaidi katika maisha yetu ni kufanya kile unachokipenda, ila muhimu sana kuwa na mtu sahihi, I mean, kuwa na watu sahihi wanaoweza kufanikisha kile unachotaka kukifanya ukiwa na furaha isiyoelezeka. Karibu sana Bdozen kwenye familia ya Waswahili E-FM Tanzania na TVE Tanzania.
Yeah, mimi ni kwanza nimependa jinsi ambavyo wamempokea. Umeona, unaona kabisa ni hata wafanyakazi wa ETV, umeona E-FM walikuwa na hamu sana. Umeona, wana hamu sana ya kumuona Dozen akifika pale kuongea naye na vitu kama hivyo. So utaona kabisa ukiangalia hizo video ambazo zinamuonyesha Dozen akiwa anaingia pale, mapokezi umeona ya wafanyakazi wenzake. Kwa hiyo nafikiri ni sehemu ambayo hata upendo ambao wamemuonyesha leo, naamini yeye mwenyewe ameona kabisa kwamba kuna love ya ukweli hapa. Umeona?
Na unajua kwa experience ya Bdozen tunaelewa kile ambacho kitaongezeka hapa E-FM kutokana na uzoefu ambao amekuwa nao kwa miaka mingi akifanya kazi kwenye radio. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe wakati amepata nafasi ya kuzungumza alisema kwamba nimekuja kujifunza vitu vipi ambavyo pengine mimi nilikuwa sivifahamu, lakini naamini hata vile vidogo ambavyo ninavyo kama mtaona vinafaa, basi tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha pengine tunaisogeza mbele brand hii ya E-FM. So unaona kabisa kwa E-FM kumchukua Bdozen, tunafahamu ukongwe wake na ubora wake. Kuna vitu vingi sana ambavyo watavipata ama ambavyo Dozen atawa offer hapa. Unanielewa, sio tu mfanyakazi, lakini kuna vingi sana brand yake, lakini uwezo wake binafsi nadhani ni vitu vikubwa ambavyo E-FM watanufaika navyo moja kwa moja.
Yeah. Namuona Majizo amefurahi sana.
Angalia Majizo akiwa anapiga makofi pale mwishoni.
Unajua kuna namna ya kupiga makofi, kuna ile unapiga makofi tu kawaida, afu kuna ile unapiga kofi kama kofi.
Ni usajili mkubwa. Yeah.
Majei wanapiga kofi kweli kweli yani. Umeona Majei nadhani amefurahi kwa kuona kwa mara ya kwanza Dozen anafika pale na imekuwa hivyo sasa. Mwenyewe akiulizwa, anaulizwa Dozen kwamba suti yako hiyo vipi hiyo? Umeona ni mpya, anasema mambo ya E.
Mambo ya E.
Mambo ya E ya.
Okay.
Yeah.
Lakini nimeona gari ambayo ilikwenda kumfuata na kumpeleka kituoni imekuwa branded kwa jina la Bdozen. Unajua sasa hivi kuna utaratibu wa kuweka plate number za muda. Unaandika jina ama chochote kile, inakuwa ni kwa ajili ya matumizi ya muda tu. So walibrandi gari maalum kabisa ambayo imetumika kumpeleka Bdozen pale ofisini TVE na E-FM, na ni mapokezi fulani hivi kidogo ya heshima, kwa sababu baada ya hapo tuliona amefanya kama kihafla fulani hivi cha kumkaribisha ambacho kulikuwa kuna wafanyakazi wa E-FM wote na nini, wakawa wanafungua champagne na vitu vingine vingi wamefanya.
Mambo ya E hayo ndio kauli ambayo pengine sasa hivi anaitumia Dozen. Mimi wakati naitazama hii video Mengi yakawa yamenijia sana katika akili yangu, nikakumbuka kipindi ambacho taarifa zimetoka na ama Clouds anaelekea ya E-FM, umeona mengi yakawa yananijia kwamba unapata picha gani sasa hivi. Nadhani Dozen anakuwa ni miongoni mwa watu ambao pengine anakuja kuwatia moyo vijana wengi ambao wanaamini katika ndoto zao inawezekana, kwa sababu tunafahamu jinsi ambavyo ameanzia kazi yake hii ya utangazaji tangu yuko Arusha. Umeona, wakati bado anasoma ilikuwa ni kawaida sana, lakini nadhani aliamini katika kipaji chake, aliamini katika kazi yake. Umeona amepambana. Leo unaona jinsi ambavyo watu wana thamani kubwa sana, lakini thamani hiyo haijakuja hivi hivi.
Wanampa thamani.
Yeye mwenyewe amekuwa ni wa kwanza au amekuwa ni muumini mkubwa wa kuitengeneza thamani yake, kwa sababu kama ingekuwa si yeye kujua ni nani anafanya nini, ingekuwa ni ngumu sana leo watu kumzungumza Dozen. Umeona kampuni kubwa kama E-FM, ETV wanaandaa hafla kumpokea, angalia bosi, angalia watu wote, kama vile mfalme ameingia pale. Kwa hiyo nadhani alielewa na akajipa thamani, akaamini katika kipaji chake. Leo hii nadhani ni miongoni mwa watangazaji ambao itakuwa wanachukua hela ndefu sana, au pia anaongoza Tanzania nzima, japo hiyo kidogo haijako wazi.
Huwezi kujua, inawezekana kuna wengine ambao wanalipwa hela nyingi zaidi yake, lakini so far kwa hiki ambacho kimefanyika inaonekana kwamba hajaenda kinyonge, yani lazima ni hela nzuri sana ambayo anapokea.
Yeah, sure.
Na unajua tumezoea kuona usajili wa namna hii ukifanyika kwenye vilabu vya michezo, mipira na namna nyingine, lakini kwa media industry kufanya matukio kama haya, kwa maana ya kuhamisha watangazaji, lakini hawahamishi kizembezembe, wanahamishwa kwenye namna fulani kidogo ya heshima na hadhi. Nadhani ni kitu kizuri sana, na of course hii ni taswira nzuri sana kwenye upande huu wa industry yetu, kwa maana ya kwamba at least sasa kuna thamani ambayo inaonekana tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Watu kama walikuwa na hama ni kimya kimya, alafu haiwi story kubwa hivyo. Unaona, leo hii tunazungumza hapa kutokana na kwamba watu wamekuwa wakifanya uhamisho katika njia ambayo ni kubwa fulani hivi, ambayo inatengeneza attention na mwisho wa siku wanaipa hadhi ama heshima tasnia ya habari. So far kwa kilichofanywa na E-FM pamoja na media zingine, unaona kabisa ni mwendelezo tu wa haya ambayo tumeshaona yakitokea na kuanzishwa, na tunakoelekea ni kuzuri zaidi, kwa sababu kama hali itakuwa hivi basi watu wengi nadhani watathaminiwa, na of course tasnia hii itakuwa kidogo ina heshima fulani.
Yeah, ni kweli, na ambacho kimebaki kwa Bdozen, na nadhani mashabiki zake na mashabiki au wapenzi wa yani E-FM wanasubiria kwamba kuona atakuwa na show gani.
Yeah. Hicho ndio kikubwa. Unajua kwa maswali ya haraka haraka, Dozen hajawahi kufanya kipindi cha TV. Like akaonekana kwenye TV, amekuwa ni mtu wa radio sana, au sio? So kwa TV hiyo amekuwa na uwezo wa kuwabadilisha watangazaji wa radio wakaenda kwenye TV na everything. So nadhani pengine hilo ni swali kubwa na hamu kubwa ya mashabiki zake ambao wanatamani sana kujua Dozen ataenda kufanya kazi kwenye show gani na anakuja na kitu gani kipya tofauti na yale ambayo alikuwa anafanya kule Clouds.
Yeah, kwa sababu unajua unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, pale kwenye ile sehemu ambayo utakuwepo sasa hivi, sehemu mpya, lazima watu waone nini ambacho pengine unacho kwa kipindi hicho. Kwa hiyo mimi mwenyewe nasubiria sana kuona atakuwa upande gani, TV, radio, kama ni radio basi ni show gani.
Yeah.
Umeona?
Sawa, lakini kumekuwa kuna maneno chini chini kuhusiana na jinsi ambavyo ameondoka. Unajua kwa Clouds pengine walitaka kumwaga vizuri sana. Unaelewa, kwa mtu kama Dozen ambaye tunamfahamu sisi, tulikuwa tukifikiria Clouds tunafikiria mtu kama Dozen na wengineo, au sio? Lakini yani yeye alikuwa pale kama kioo. Ukizungumzia vijana basi unamwaza yeye. So tunaona the way ambavyo ameondoka ilikuwa ni kama kimya kimya fulani hivi, na Clouds hajaweza kupost chochote kile mpaka leo, zaidi tu ya watangazaji wenzake kumfuata kwenye peji yake ya Instagram kwenda kumtakia kila laheri, na hii ni baada ya Dozen mwenyewe kuposti, sio watangazaji wenzake, sio media ambayo waliweza kupost.
Kimya, yeah. Mpaka leo. Yeah.
So nadhani inawezekana wenyewe wana sababu zao binafsi, lakini so far kwa kinachoendelea uhamisho umekamilika na Dozen rasmi sasa kwenda kuanza kazi E-FM na TVE.
Nafikiri kwenye wiki hii tutamsikia. Leo Jumatatu, si ndio?
Yep.
Kwa hiyo nafikiri kuanzia kesho, kesho kutwa hapo tutamsikia, kwa sababu ambacho kilikuwa kinasubiriwa ni hicho kutambulishwa. Kwa hiyo sasa hivi rasmi tayari ametambulishwa. Umeona? Nadhani wiki hii anaweza Mambo yakawa mazuri.
Sawa, wana mtazamo gani? Unategemea nini kutoka kwa Bdozen baada tu ya kuhama kutoka Clouds kwenda E-FM na TVE? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.